Kwa hiyo sasa 26 ndo umemaliza chuo. Hapo unawaza nitafute hata katempo nifanye au nitafute kazi. Kwa unakuwa hujafocus sana kwenye mahusiano kwa sababu unakuwa una ile pressure kwamba nimesoma nataka kuitumia elimu yangu. Mpaka ukae sawa labda unakuwa labda una miaka 26, I mean 28, 29. Hasa 28, 29 ndo umri ambao nini watu saizi wanaona watu wa miaka 28, 29 ni watu wazima. Ndio unashangaa mtu anaibuka na 30, 31, 32 bado yuko single. Kwa hiyo saa nyingine ni mazingira tuliokulia. Alafu na pia tuseme ni nini tuseme kupambana, mapambano. Yaani mtu unakuwa na una hamu sana ya kufanya jambo kusaidia familia yako ukiwa bado mdogo, kwa hiyo unapambana, unapambana, kuja kushtuka, yaani unasaidia kiasi kwamba unajisahau wewe mwenyewe kwamba unataka kuishi. Kwa hiyo tusilaumiane, unaona mtu akifika 30, 31, 32, msiwachukulie kama wameshindikana, yaani ndo wamepita au wamepitiwa. Mwingine ana 30, 31, 32, lakini hata hajapita njia nyingi, bado yuko fresh kabisa, anafaa kabisa kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo wakati wa Mungu ni wakati sahihi. We don't rush. Tunasubiri wakati wa Mungu, Mungu atatupa wale ambao alituandalia. Kila Adamu ana Eva wake na kila Eva ana Adamu wake. Nawapenda, muwe na wakati mwema.